Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, tuko na moja kati ya celebrity ambaye anaenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na of course kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao amezidi kuweka katika industry ya music, tunazidi kuona anazidi kukua kwa kasi, lakini nje ya kukua kwa kasi anazidi kufanya mambo mengi sana ambayo anazidi kufanya kiwanda cha muziki kinazidi kukua kwa kasi zaidi, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. Of course ameingia kwenye game 2019 baada ya kuweza kutambulisha na record label yake ambayo yuko nayo mpaka hivi sasa, japokuwa hivi sasa ameweza kuintroduce gang lake ambayo inaitwa Good People Gang au sabana, ambayo hii of course yuko na madansa wake full team ambayo imekuwa ikimsababishia kazi zake ziweze kutoka na zimenyooka kabisa, na of course amezidi kuendelea kupiga maokoto mengi sana kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao amezidi kuonesha kwenye industry ya music mpaka hivi sasa. So Zuchu bwana, tumezidi kuona bwana anazidi kufanikiwa kwa kasi na moyo wake pia kuweza kusaidia watu unazidi kudhihirika kila siku, kwa sababu tuliweza kuona amempatia rafiki yake gari, lakini akaja kumpatia msanii mwenzie ambaye of course sio rafiki yake sana, ambaye si mwingine bali Angela, ambaye of course alikuwa na matatizo ya miguu, so kulingana na kwamba alikuwa anachelewa interview na vitu kama hivyo, na baada ya kuchelewa interview ya Diva the Boss Lady, basi akaweza kutengeneza mazingira pale Diva ya Zuchu kuweza kuhakikisha anamsaidia, na mwisho siku akaweza kusolve tatizo hilo na vitu kama hivyo. So siku ya leo pia ameweza kufanya kufuru zito zaidi, ambalo hili of course imeweza kuacha watu wengi midomo wazi baada ya kuweza kuonesha kwamba ni mwanamke ambaye of course kwa hivi sasa basi maokoto yapo sana kwa upande wake, kutokana na kwamba kari yake ya music imeanza kumlipa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia anaweza kupata matangazo mengi sana ambayo of course anamtengenezea mazingira mazuri yeye kuzidi kuokota maokoto mengi sana mpaka hivi sasa na kuweza kuishi maisha ambayo of course na naweza nikasema ni maisha ya ndoto yake, kwa sababu anakuwa anaweza kukiafford kitu ambacho anakuwa anakihitaji kwa wakati huo na vitu kama hizo. So hii bwana imeweza kwenda viral sana kutokana na ujumbe wake ambaye ameweza kuandika kipande cha Insta story hapa, na of course nitakwenda kukusomea kwa jinsi ambavyo ameweza kuandika, na of course ni ujumbe ambao umeweza kwenda viral sana. So akiwepo mjengoni kwake bwana ameweza kuandika ujumbe huu kwa kusema kwamba nimenunua gari la wadogo zangu kuendea sokoni, nikaona nisiache kinyonge. Kakaangu Dick Sound akasema dada lilete nilibadilishe, da limerudi mi mwenyewe naona sasa nalitamani, kuanzia car seat au sobana taa, akaeka mziki rims kali, itoshe kusema hata mimi nitakuwa na riba mara moja moja kuzururia, pelekeni gari zenu kwa Dick Sound yapendeze. So huu ujumbe bwana unadhihirisha dhahiri shairi kwamba of course ni mtu ambaye ameshafika level ya mafanikio makubwa sana kiasi kwamba anaweza kanunua gari pia akaweza kuwazingatia pia hata wadogo zake, lakini pia waweze kuburudika na wao kuweza kuenjoy kwa kile kitu ambacho yeye anakuwa anakipata kwa namna moja nyingine. Lakini at the end of the day bwana, kutokana na kwamba kauli ambayo amezungumzia hapa kwa kuweza kudai kwamba nisiache kinyonge na vitu kama hivyo, ni maneno fulani ambayo anadhihirisha kwamba hana shida sasa hivi kwa hivi sasa na vitu kama hivyo. So watu wengi wameweza kumchukulia Zuchu kwamba muziki wake kweli unamlipa, yani tukianzia kwenye digital platform huku kuanzia YouTube, lakini pia Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, lakini pia shows ambazo anakuwa anaziperform zimekuwa zikimtengenezea kipato chake kizidi kukua kwa kasi, lakini pia azidi kuweza kuishi maisha ambayo amekuwa akiyawish kwa kipindi cha muda mrefu sana mpaka hivi sasa. So hii inadhihirisha ni kwa namna gani ambapo muziki kutokea hapa 255 umekuwa ni paid off sana, lakini pia unazidi kufanya kila mtu ambaye yuko kwenye industry ya music azidi kubenefit kwa kiasi chake, ni kuanzia watu ambao of course ni maproducer, ni mapromoter, ma video vixen, lakini pia artist wenyewe, lakini pia ma videographer, ma photographer, lakini pia the whole team, ma stylist, ma makeup artist ambao of course ma video king, ma video queen ambao wako kwenye industry ya music, wote bwana waweze kubenefit kila mmoja katika upande wake na vitu kama hivyo, vitu ambacho of course vinazidi kuongeza thamani ya muziki na kufanya muziki kuzidi kukua kwa kasi na watu wazidi kuendelea kuokota maokoto mengi sana kila siku inapoitwa leo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah.
New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.